Leo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mpanda kwa kushirikiana na wananchi tumehimiza kufanya usafi maeneo yote. Hivi leo kila kata imefanya usafi kwenye eneo lake, na sisi tukasema tufanye usafi kwenye mtaa wa Buzogwe. Kwa hiyo kile ambacho kimefanyika leo, nielekeze kwa mkurugenzi uweze kuwasimamia watendaji wa kata, wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa. Usafi ufanyike kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 kila Jumamosi. Lakini kwa maeneo ambayo sasa hivi ni vichaka, tuna maeneo ambayo yanatuletea inakuwa ni hatari kwa wananchi kupita. Hayo maeneo pia ambayo yana nyasi ndefu, wanasema kwenye manispaa kuwa na nyasi ndefu kwanza ni hatari zaidi. Ndio maana tumezuia kulima mazao marefu kwenye manispaa yetu ya Mpanda. Sasa hatutakiwi kuona nyasi maeneo yoyote. Hivi naomba nielekeze maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ninayatoa kwa niaba yake. Maeneo yote ni nyasi ndefu mpaka kufika Jumamosi ijayo yawe yamefyekwa. Nafikiri watendaji wa mitaa, watendaji wa kata na wenye vitu wa mitaa mnanisikia. Lakini mkurugenzi kupitia afisa mazingira unatakiwa umwasimamie ili kazi hiyo ifanyike, na Jumamosi utafanyika ukaguzi mkuu. Utafanyika ukaguzi ambapo eneo ambayo itaonekana kwamba wewe mtendaji hujasimamia, hatua zitachukuliwa. Mtendaji wa mtaa hatua zitachukuliwa, mwenyekiti wa mtaa hatua zitachukuliwa, na wewe ambaye hukufanya kazi kwenye eneo hilo, kama ni kwenye nyumba yako, kwenye eneo lako, unayo pia utachukuliwa hatua. Sasa nani ambaye anakubali kuchukuliwa hatua? Kwa hiyo nitoe wito kuanzia Jumatatu tarehe 15 mpaka kufika siku ya Ijumaa, hayo maeneo yote ambayo nimeyasema yawe katika hali ya usafi.